Katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Naomba hizi nyota 40 sishukie watu Bwana. Kwanza nimeshika mateka kila roho ya kichawi iliyokuja kinyume na watu hawa, ili wasije wakafanikiwa katika nyota zao. Baba, ninakuomba kama mtumishi wako, na ninajua siku zote unanisikia, lakini kwa mara hii tena, ili watu hao wajue kwamba ulinituma kwao, Bwana naomba unisikie tena. Inua mikono juu. Roho Mtakatifu wa Bwana, pokea nyota. Nyota ya maendeleo inashuka. Naona nyota ya maendeleo, naona nyota ya ndoa, ndio hiyo nyota ya ndoa, pokea mara moja, ndio inakuja kwako. Ripa. Nyota ya uponyaji inashuka, nyota ya uponyaji inashuka, nyota ya kwenda ng'ambo, nyota ya kwenda ng'ambo, ndio hiyo nyota ya kwenda ng'ambo. Sema nyota yangu walioiba hawataiba tena. Sema nyota yangu walioiba hawataiba tena. Nyosha mikono juu, sema kwa jina la Yesu, nakamata nyota yangu. Oh my God. Mtazamaji, kile kinaendelea hapa ni wewe tu uweze kuchukua hatua, maana distance is not a barrier. Wakati unapomwamini Kristo itatendeka kwako. Kama vile inatendeka hapa, inaweza kutendeka hata nyumbani mwako. Ni wewe tu inue imani na useme hakika nitamtafuta Mungu. Angalia kile kinatendeka hapa. Angalia ile power itakuwa hapa. Angalia ile neema itakuwa hapa. Ndio ukiwa nyumbani uweze kujua Mungu hafanyi kazi kwa sababu anajua mtu. Mungu anafanya maana ni wewe ni mwaminifu. Ukiamini mahali ulipo, yote yawezekana kwake aaminie. Just watch. Niangalie kwa macho. Walitaka uangamie ndi mwezi wa 7 na wa 8, lakini Bwana alikataa. Walitaka ukufe, lakini Bwana alikataa. Walitaka uangamie, lakini Bwana alikataa. Nyosha mikono hapa nikupatie kile Bwana alinipatia. Nyosha mikono hapa. Are you ready now? Are you ready? Angalia mkono huu. Angalia mkono huu, utabadilika mbele yako. Hii mkono itabadilika, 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 itabadilika. Oh my God. Oh my God, inua mikono pale. Tazamaji pale nyumbani, God bless you. Mungu akubariki. Kile kinatendeka hapa ni kitu cha kipekee. Pokea hata wewe kwa jina la Yesu. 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 Pokea katika jina la Yesu Kristo. Oh my God. Simama. Come here, come here, come here, come here. Breathe out. Vuta mara ya tatu kabisa. Vuta, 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 vuta. Uko pale nyumbani, naamini utamaliza. Nasikia anointing, niombe pamoja na wewe. Naona mtu anaonitazama mgonjwa, ninaachilia uponyaji kwako. Naona uko kwa kitanda unasumbuliwa na tumbo, naachilia uponyaji kwa jina la Yesu. Naona unakaa katika nyumba yako na maisha yako unashangaa utaenda wapi. Ninaachilia anointing kwa jina la Yesu. Ninaachilia kufunguliwa kwa jina la Yesu. Ninaachilia miujiza kwa jina la Yesu. Sikia vizuri. Ninasikia Bwana akisema connect your spirit. Connect your spirit. Then baadaye utaona matunda. Yesu akasema jambo hili kwa wanadamu haliwezekani, lakini kwa Mungu yote yawezekana. Nataka utoe doubt zako. Nataka utoe taswishi yoyote. Toa masomo hapa. Watu wa degree, toa degree hapa. Watu wa daktari, toeni roho ya udaktari. Weka roho ya Mungu ndani ya kipindi hiki, ndani ya TV hii. Utamuona Yesu akiponya kansa, utamuona Yesu akiponya ukimwi, utamuona Yesu akiua wachawi, utamuona Yesu akibadilisha maisha yako. Wewe just believe. Na achilia upako kwa jina la Yesu. Na achilia upako kwa jina la Yesu. Na achilia kufunguliwa kwa jina la Yesu. Nasikia kuenda kinyume na wachawi. Kanisa, inua mikono juu. Nasikia kuenda kinyume na waganga. Nasikia kuenda kinyume na watu wote walienda kinyume na wewe. Ninaona mikutano wamekusanyika ya kwamba wakuroka. Ninaharibu hiyo mipango kwa jina la Yesu. Ninaona wamekusanyika wanasema utakuwa masishi. Ninakanzo hiyo masishi katika jina la Yesu. Ninakanzo hiyo masishi kwa jina la Yesu. Ninakanzo hiyo masishi kwa jina la Yesu. Ninakanzo ajali kwa jina la Yesu. Roho ya ajali na ikanzo kwa jina la Yesu. Roho ya kifo na ikanzo.
Yes.
Roho ya divorce na ikanzo.
Ndio.
Roho ya kuishi vibaya na ikanzo.
Ndio.
Roho yote katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.